Bado niko katika viwanja hivi vya kwa Mama Mngoni hapa Gani Pub wa zamani, lakini sasa hivi tunaita Mama Mngoni mgahawa. Nipo na MC wa shughuli, nataka nipige naye mastori ili atuambie kwamba kipi ametuandalia, amejiandaje, lakini pia mapokezi haya ya watu, maana pamekuwa na watu mapema sana. Tunasema shughuli zinaanza, ratiba ni saa 1, lakini mambo naona kama vile amechangamka. MC, mambo vipi?
Yeah, tunashukuru Mungu kabisa kabisa.
Uko poa? Hongera kwanza kwa mafanikio. Kama ulivyosema kwamba mambo yatakuwa sio mambo, tunaona mambo kweli yamekuwa sio.
Kama unavyoona mwitikio wa watu na watu kweli wamekuja kusupport hii Mama Mngoni Day. Kama tulivyosema ni idea mpya ambayo imetushusha kwa sisi wajasiriamali wa hali ya chini, tunaweza kuandaa siku kama hizi tukaanza kubebana kimaendeleo.
Hebu kwa ufupi kabisa tuambie sasa, wewe umejiandaaje? Kwa sababu tunaamini kabisa ulivyoona mazingira hapa, labda kuna kitu umekipata kichwani.
Tumejiandaa vizuri. Idadi ya watu wote watakao kuja watahudumiwa, vyakula vipo vya kutosha. Maana hiyo ndio hoja ya msingi, watu waje wakifanikiwa kuhudumiwa ndio sehemu ya kumtangaza na kumuinua Mama Mngoni.
Okay.
Kwa hiyo tuna imani vyakula vipo vya kutosha, kama amepita jikoni, watu wafike hapa, vyakula vipo vya kutosha, futari ipo, watu watapata.
Asante.
Na basi mwanzo mzuri, na wageni watafika wengi. Mgeni rasmi wetu ipo njiani, atafika muda si mrefu, na viongozi mbalimbali wamesupport jambo hili na wapo njiani wanakuja.
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea watafika muda si mchache.
Asante. Shukrani sana. Ujumbe wako sasa kwa wakina mama wote kuelekea kuhitimisha wiki yao hii.
Akina mama wachukue mfano wa mama ya mwenzao, Mama Mngoni.
Yeah.
Ameweza kuthubutu, amefanya jambo hili ambalo limefungua uwanja. Sasa watu wanaona hiki kitu kinawezekana. Tuna imani kitaendelea, sio kwa kina mama tu, hata wajasiriamali, kina baba wapo, kina babalishe wapo, wenye maduka madogo madogo, watakuwa na hizi mambo za kuwa na official opening ya zile biashara zao.
Yeah. Asante sana. Nikutakie kazi njema kaka.
Asante sana.
Kijana hapa, kijana mdogo. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko fresh? Majina yako bosi?
Naitwa Clinton Samueli.
Clinton Samuel. Hebu tuambie wewe kwenye upande wa Mama Mngoni kama nani hapa sasa?
Mimi ni mtoto wake wa nne.
Wanne.
Mtoto wa nne wa Mama Mngoni.
Kutoka yule watatu nimetoka kuongea naye, wewe wanne.
Yeah.
Niambie makazi yako, maisha yako wapi?
Mimi makazi yangu ni Mbeya, nahusika na graphic designing.
Kwa hiyo umekuja kumsapoti mama.
Nimekuja kumsupport mama kama unavyoona kazi zangu hizi na zingine ambazo tulikuwa tukipost.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo posters zote ambazo zilikuwa zinaenea katika promotion zote ulikuwa unatengeneza.
Yeah, zote ni kazi yangu.
Hongera.
Asante.
Asante. Vipi umejisikiaje kwanza kuona mama yako amefanya kitu ambacho kama vile upande wangu mimi kimenipa heshima, sijui kwako?
Kwangu mimi nasema ni kitu kikubwa sana. Yaani sikutegemea kama mama anaweza akafanya kitu kama hiki. Hata alipokuwa ananipa taarifa kwa mara ya kwanza kwa anahitaji posters na vitu kama hivyo. Mimi za kwanza niliandaa kawaida kwa sababu sikujua kama tukio litakuwa kubwa namna hii. Ila baadaye nikaandaa poster zingine, I say sikuamini kama tukio litakuwa kubwa namna hii.
Asante. Ujumbe wako kwa mama yako. Tunaamini siku ya kina mama duniani, naamini hamna mwingine wa kumshukuru zaidi ya mama. Unampa ujumbe gani?
Mjibu ambao naweza kumpa mamangu, mamangu ni bora zaidi ya mama wote ambao mimi nimewahi kuwaona. Ni bora zaidi. Kwa mama yangu natamani ajue kwa mimi najivunia kuwa mtoto wake.
Asante sana. Bwana Tony, mimi nakushukuru. Tukipata muda baadaye tena tunapiga story.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, nilikwambia toka jana kwamba wana Lizombe wako ndani ya mkoa wa Njombe, wamekuja kwa ajili ya kutupa burudani, na tulipata burudani baadhi, nafikiri mafaili hayajaisha. Tulipata kwa ufupi jana na leo kidogo, lakini niko na kiongozi wa kundi la wana Lizombe kutoka Songea, niko naye hapa. Pole kwanza na shamra shamra toka jana mpaka sasa hivi.
Asante sana.
Maendeleo mazuri.
Safi kabisa.
Tunaomba sasa leo, najua akili imekaa imetulia, tunaweza tukapiga story. Hebu jitambulishe, unaitwa nani nini?
Kwa majina anaitwa Kevin Michael Mwanila. Ndio.
Ni kiongozi, ni mwalimu au ni nani pale kwenye
Mimi ni mwalimu wa kikundi.
kundi linaitwaje?
Kundi chetu kinaitwa Mtoleki Sanaa Group.
Nani?
Mtoleki Sanaa Group.
Mtoleki Sanaa Group, wana Lizombe kutoka Songea.
Sanaa Group Wanalizombe. Songea.
Tunataka tujue sasa historia ya kundi lenu kwa ufupi sana. Mmeanza mwaka gani?
Kikundi chetu kimeanza siku nyingi.
Mwaka
Kwanzia 1974 tumelisi kwa kina babu, kwa kina baba, kwa hiyo sisi tunaendeleza. Kilianza siku nyingi.
Kwa hiyo ni kikundi labda cha mtaa au cha kijiji au cha mkoa, cha wilaya?
Kile ni kikundi cha mtaa.
Mtaa.
Kikundi cha mtaa wa Tanga. Mtoleki mtaa wa Tanga.
Karibu na shule ya Tanga pale.
Shule ya Tanga yenyewe. Mtaa wa Tanga wenyewe.
Ndio mko pale.
Kata ya Tanga tupo pale.
Kwa hiyo kikundi chako kina jumla ya wachezaji au wacheza ngoma kama wangapi?
Kama 23.
23.
Ila hapa tumekuja 11.
11. Tunataka kujua labda sasa ngoma hizi huwa mnasherehesha wapi? Yaani labda kwenye masherehe ya namna gani? Ya kwa harusi au labda kwenye sherehe za nini?
Ngoma hizi kwenye harusi tunasherehesha, kwenye mambo ya unyago, kwenye sherehe za chama na serikali tunasherehesha.
Mbali na mkoa wa Ruvuma kule Songea, mmewahi kupata mialiko nje na mkoa wa Ruvuma mara ngapi?
Tumewahi kwenda Dodoma, tukacheza ngoma kwenye 9 Disemba na tukarudi. Tumeshawahi kuja Njombe tena hapa kwa ajili ya kusimika askofu wetu Mwanyika na tukarudi. Kwa hiyo tunaenda sehemu mbalimbali.
Tunataka kujua sasa kikundi chenu labda kinakuwa kina mfuko maalum kwa ajili ya kuhifadhi kipato ambacho mnapata kupitia sherehe hizi mialiko mnayofanya?
Huwa tunaweka hela kipindi hiyo ambazo zitakuwa huwa zinatusaidia kwa matatizo mbalimbali.
Okay. Hebu niambie mafanikio gani ambayo mmepata mpaka sasa hivi tangu wewe umeanza kuwa na hichi kikundi?
Kwa mimi binafsi nimepata mafanikio. Kwanza nimeweza kutembea mikoa mbalimbali. Pili nimeweza kujuana na wasanii wenzangu.
Ndio.
Unaona, mafanikio mengi nimeyapata kupitia na kikundi changu.
Asante. Nimeona kwenye kikundi chenu kama wote ni watu ambao umri umeenda. Inakuwaje vigumu kushirikiana na vijana? Nitegemea nipate na vijana ambaye watakuja kurithi sasa kutoka kwenu kuliko mwe watu wa rika mbali na kimbia kimbia.
Ni kwamba utaratibu tunao. Tunao vijana lakini kwa hapa hatukuweza kuja nao.
Asante.
Hatukuweza kuja nao.
Ujumbe wako kwa wanasongea ambao wanakutazama kupitia Asili Yetu TV sasa hivi.
Tudumishe utamaduni. Tudumishe utamaduni. Tuendeleze ngoma zetu za asili.
Ndio.
Tusiziache ngoma za asili.
Asante sana.
Asante sana.
Labda kuna burudani maalum kabisa, wimbo ambao mmetunga kwa ajili ya siku ya Mama Mngoni leo.
Tuna wimbo kumsifia Mama Mngoni kwa ajili ya kufungua mgahawa wake.
Asante. Kwa hiyo tutausikia hapa hapa.
Mtausikia, tutafungua vizuri.
Asante, tuko pamoja mpaka mwisho leo.
Haina tatizo.
Hivi ni viwanja vya kwa Mama Mngoni kutoka Njombe, Tanzania. Niko na mwanamama hapa ambaye yeye ametujia na maglasi kabisa ili tusimuone sana. Wanasema lazima ujikoki. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Majina yako?
Caroline Harrison Serenga.
Wache Carolina. Mwenyeji wa Njombe hapa. Nataka nijue umekuja kwa Mama Mngoni kumsupport kama mdau, rafiki, ndugu, jamaa.
Mama wa rafiki yangu.
Umejifunza nini kupitia Mama Mngoni tangu umezaliwa mpaka hivi sasa hivi na hii shughuli ya leo kwa Mama Mngoni? Kipi unajifunza, kinaleta picha gani wewe kama mwanamke?
Mimi kama mwanamke najifunza, Mama Mngoni anatupa kuonesha kuwa wanawake tunaweza kujitegemea na kufaulu zaidi. Kwa hiyo sisi kama wanawake na washauri wanawake wenzangu waweze kuwa nguvu kama Mama Mngoni, tuwe mfano wa pili, yeye ni mfano wa kwanza na tunampenda, kwa tutaiga mifano yake.
Wewe ni mzaliwa wa Njombe hapa na mwenyeji wa Njombe.
Ndio.
Mnafeli wapi watu wa Njombe mpaka Mama Mngoni anakuja kufanya vitu kama hivi?
Ni mbinu. Mbinu, hela hivyo. Kweli.
Kwa Mama Mngoni ana hela sana.
Ni kujipanga. Ni kujipanga na kuamua. Kwa mwaka wa 2025 nahisi wanawake wengi tutainuka kiuchumi.
Kwa hiyo Mama Mngoni kama vile amekuja kufungua milango ya upande wa pili.
Ya, tunampongeza.
Ujumbe wako kwa wanawake wa Njombe kwa tukio hili sasa?
Na washauri wanawake wa Njombe tukazane, sisi ni watu shupavu, ni mfano wa kuigwa na jamii. Tukazane tu.
Shukrani.
Na asante.
Asante sana. Roho yangu mimi. Roho yangu mimi. Roho yangu mimi. Asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko hapa. Tumekwambia kwamba burudani ni kede kede, ni wewe tu kujipanga kwamba unakuwa na, lakini niko hapa. Huyo ni mwamba ambaye amechafuka kweli kweli, lakini nataka nipige naye mastori hapa, anaambia kwamba mambo vipi mkuu?
Uko poa?
Poa.
Hebu niambie majina yako kwanza.
Naitwa Babu Cheka.
Babu Cheka.
Ndio.
Kipi ambacho tuliangalia kamera pale? Kipi ambacho umejiandaa siku ya leo kupitia
Yaani leo nataka watu mwape burudani hadi wakubali wenyewe wajue kweli Mngoni. Mama Mngoni hapa yuko vizuri.
Mama Mngoni Mambo yanatembea.
yuko vizuri. Vibaya mno. Msosi wa kutosha. Unashiba.
Babu Cheka Unapatikana kwenye bendi gani ya muziki labda?
za kawaida.
Lazima tuitangaze.
Napatikana Njombe Star Band.
Njombe Star Band.
Wanalivanga padasi. Ndio kama Njombe Kabisa.
Sema mjini. Bwana, shukrani sana. Endelea kuenjoy.
Ndio.
Asante sana. Kwenye viwanja hivi vya Mama Mngoni najaribu kuongea na wadau tofauti tofauti ikiwemo wanawake, maana leo ni siku moja tu kabla ya hitimisho la tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Niko na mwanamama hapa ambaye pia amekuja kumuunga mkono Mama Mngoni. Mama, habari yako?
Salama tu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Niambie kwanza unajisikiaje kwa viwanja hivi?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana, nampongeza sana Mama Mngoni aliyenifanya niweze kufika siku hii ya leo mahali hapa.
Asante. Majina yako pia tunapenda kufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Rehema Mogofi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kihesa.
Asante. We mwenyeji wa hapa Njombe?
Ndio.
Mama Mngoni mwenyeji wa Songea.
Ndio.
Amekuja kuwazindulia kitu ambacho hatujakizoea.
Ni kweli kabisa.
Vipi upande wako wanawake kutoka Njombe, mnakwama wapi vitu kama hivi jamani?
Kwa upande wangu mimi nasema kwanza nampongeza sana.
Asante.
Mama Mngoni ni mwanamke jasiri. Mama Mngoni ni mwanamke anayejikubali sana. Lakini Mama Mngoni ni mwanamke mwenye uthubutu. Jinsi alivyofanya hivi Mama Mngoni, mimi nasema tuendelee kumuunga mkono wanawake wa Njombe, lakini pia isiishie hapa hapa. Natamani sana kuona hiki kitu kikawa endelevu hata miaka mingine mahali pengine.
Okay.
Tujifunze sana wana Njombe hili jambo alilofanya Mama Mngoni.
Watu wengi wanaamini vitu kama hivi vinafanywa na watu wenye pesa nyingi. Wewe kupitia Mama Mngoni, sasa upande wako wewe binafsi umejifunza nini?
Nilichojifunza hapa si kwamba unatakiwa kuwa na pesa nyingi, kwa sababu Mama Mngoni mtaji wake ni sisi wenyewe. Kauli nzuri kwa wateja, huduma nzuri za chakula anazozitoa ndio zimefanya aweze kukusanya umati huu wa watu. Kwa hiyo kidogo kile alichokuwa anakipata mpaka kimeweza kumfikisha mahali hapo, na yeye ameona aweze sasa kufanya kitu ambacho kitaonekana wazi mbele za watu.
Asante. Ujumbe wako kwa wanawake jumla, maana tuko mwishoni mwa wiki ya wanawake duniani.
Asante. Ujumbe wangu kwa ujumla kwa wanawake wote, ninasema kwamba wanawake tuwekeze zaidi, tuwe na uchumi, tusiwe wategemezi, lakini pia wanawake tuwaheshimu wanaume. Tuwaheshimu wanaume kwa sababu alipo mwanamke mwanaume yupo. Wanawake tunatakiwa tujitoe katika kufanya kazi.
Asante sana. Nakushukuru sana mama.
Asante sana, nashukuru.
Niko na mwanakaka ndani ya shughuli ya Mama Mngoni Day. Mambo vipi mkuu?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Uhakika.
Kama
vile kinyonge ndugu.
Hapana, niko fresh. Unajua sasa hivi tuko kipindi cha Kwaresma, kwa hiyo kidogo leo tumekuja kufuturu hapa. Kila kitu
Ile mida imeshakaribia kufanya mambo.
Ni kweli kama tunavyoona hivi, tunapoongea sana, yes.
Bana, binafsi unajisikiaje kuwa kwenye viwanja hivi vya Mama Mngoni?
Najisikia furaha kwa mpambanaji mwenzangu.
Mama Mngoni wewe unamtazama kama nani? Mfanyabiashara mwenzako, mteja wako, rafiki yako au mdau wako katika mambo yako ambayo unafanya kila siku?
Mama Mngoni kwanza kwenye tasnia ya maisha binafsi namchukulia kama mama yangu mzazi. Namchukulia kama mama yangu mzazi kwa kuwa namfahamu kipindi kirefu sana toka 2009 mpaka mimi namfahamu. Harakati zake za upambanaji pia linatupa, yani tuseme kama role model wetu kwenye maisha. Yeah.
Asante. Kuna lipi ambalo binafsi wewe umejifunza kupitia hichi ambacho Mama Mngoni amekiandaa? Kwa sababu sisi watu wa Njombe vitu kama hivi bado hatujaona uzoefu sana. Umepata taswira gani sasa?
Taswira niliyopata yani kiujumla tu tunaona kusema bwana ni taswira nzuri. Kwa ujumla taswira nzuri. Kuna kitu nimekipenda kutoka kwake. Anawafundisha mama wenzake kuwa wapambanaji. Kwa kuwa Njombe ni mkoa mpya ambao ndio unaelekea kwenye kuwa mkoa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kitu alichokifanya leo mimi nampongeza. Yeah.
Umejipangaje upande wako wewe katika namna ya kumsupport?
Ambayo tunakuja hapa kila mmoja anamsupport anaweza. Huyu amenunua chakula, huyu amenunua maji, amekunywa supu, huyu amevaa, mwingine anaenda kumshika mkono bana, hii hapa hongera. Wewe upande wako umejipangaje kumsupport?
Kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi nimekuja hapa ni chamsupport upande wa chakula na nimeshamshika mkono. Ningependa kuendelea kuwepo lakini unajua kesho Simba na Yanga mzee. Naamsha sasa hivi kwenda Dar es Salaam kuangalia kesho game.
Usijali. Pamoja.
Pamoja sana. Wananchi wewe. Pamoja.